Mungu, na neno likanijia kwamba nisamehe walionikosea. Hapo nikajua kwamba labda nilipokuwa ninaongea hili neno la kusameheana, labda kuna mtu ambaye hakulisikia, na Mungu ni wa ajabu. Anataka labda huyo mtu alisikie hili neno, na lile neno ambalo nitazungumzia leo ni nguvu ya kusamehe waliotukosea. Mungu alimuasi Mungu na Mungu akakasirika na akamwadhibu mtu wa kwanza ambaye alimkosea kwa sababu alikuwa amepatiwa kazi ya kufanya, chakula chote alikuwa amepewa, lakini Adamu alikosea Mungu kwa kula lile tunda ambalo alikuwa amekatazwa. Na kutokea hapo mambo ya binadamu yakaharibika kwa sababu aliingia katika dhambi. Sasa kusamehe ni kufanya nini? Kama unasamehe mtu unafanya nini? Kwanza kabisa ni kuondoa ile nguvu ya dhambi, kwa sababu kama kuna kitu ambacho ni kigumu ni kusamehe. Lakini mtu akikukosea, mtu huwa anakasirika, mtu huwa anabeba huo mzigo wa kukasirika, huo uchungu unakaa ndani yetu, na labda ukiniona nikipita karibu hapo hata unainama, wakati mwingine unaweza tema mate kwa sababu yamekataa kuingia ndani. Na nataka tuwaze kidogo. Mungu alipoona bado tunaendelea kufanya dhambi, na alikuwa anatuma manabii wake kuja kutuletea ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba tuachane na dhambi. Na ninataka kwanza tusome Isaia 1:18 mpaka 20. Isaia 1:18 hadi 20. Kuna mtu ambaye amepata? Kitabu cha Isaia 1 kuanzia 18. Isaia 1 tuanze 18. Na nitasoma kwa Kiswahili, nafikiria sote tutaelewa. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu Zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kunitii. Nĩ Ngai watũmĩte Isaya, mũnabii ũgwĩtwo Isaya, akĩmwĩra ere andũ maranĩrie na Ngai, ona mahĩtia ma andũ mangĩkorwo mahana atĩa, nĩakũmarekera. Ona mangĩkorwo mahana matunĩhĩte ta thakame kana matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, no akũmarekera. Na wona marekerwo, nĩ marĩrĩaga indo njega cia thĩ ĩno. Kwa hivyo tangu mwanzo Mungu alikuwa anapenda binadamu na alikuwa anataka twende karibu na yeye ndio aweze kutusamehe. Lakini binadamu tuliendelea kukosea Mungu na kumkosea kabisa, na ndiposa mwishowe akatuma mwanawe Yesu Kristo. Na Yesu alikuja ili aondoe dhambi zote kutoka kwetu. Na alipofika hapa duniani alituonyesha jinsi ya kuishi, akatufundisha jinsi tunavyotakikana kuishi, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na Mungu. Na ukiona mwenzako ujue ni mfano wa Mungu. Wona ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũkona ahana o Ngai, tondũ Ngai ombire mũndũ ta mũbano wake, na ithuothe tuhana o Ngai. Ona ũrĩa ũrona tarĩ mũũru atĩa, ũkona ahana o ta Ngai. Na Yesu alikuja ndio atukomboe kutoka kwa dhambi, na yeyote ambaye atamkubali ataokolewa. Kwa hivyo ni kuokolewa kutokana na dhambi. Na hii jambo la kusamehe, Yesu alipokuwa anafundisha watu kusameheana, mtumishi wake mmoja alikuwa anaitwa Peter alimuuliza wakati mmoja, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Mara 7. Yesu alipomjibu alimwambia msamehe mara 7 mara 70. Hivyo ni kusema nini? Ni kusema kwamba umsamehe mara moja, mara mbili, na usihesabu. Ni mara ambayo haiwezi kuhesabika. Na nataka tuangalie kidogo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 18, Mathayo Mtakatifu 18 kuanzia 21. 18 kuanzia 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Sasa hii mambo ya kusameheana, hakuna jambo ambalo mtu atatakikana afanye ili umsamehe. Na kama kuna jambo ambalo liko na uzito mwingi ni hili la kusameheana, kwa sababu sasa mtu amekukosea, anarudi anakukosea tena, anakukosea tena, anakukosea, utamfanya nini? Wewe msamehe, kwa sababu usipomsamehe wewe ndio utakuwa na mzigo. Na hili jambo la kusameheana ni jambo ambalo liko na uzito mwingi sana. Na wakati Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, alipokuwa anakaribia kuondoka, walimuuliza tutakuwa tukiomba vipi? Na katika kuomba, Yesu alifundisha wanafunzi wake jinsi watakavyoomba, na hakuacha hilo jambo la kusameheana. Na nataka tuliangalie kidogo, tuliangazie katika kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6, na hatutasoma hilo ombi lote, isipokuwa tutaangalia mstari wa 9 hadi 13. Mathayo 6, mstari wa 9, hapana, tutasoma 14 mpaka 15, sababu ombi lote ni kutoka 6, Mathayo 6 kuanzia 9 mpaka 13. Sasa tutaangalia tu Mathayo 6 14 hadi 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Acha nirudie tena. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, na kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, ni sisi sasa tunazungumziwa ati tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu aliye mbinguni atatusamehe. Kwa hivyo condition moja ya Mungu kutusamehe, condition moja ya Mungu kutusamehe ni sisi kusamehe waliotukosea. Condition ya pili Mungu kutusamehe ni kutohesabu ni mara ngapi utasamehe ndugu yako. Hakuna kuhesabu ati sitakusamehe leo, sitakusamehe hili kosa kwa sababu jana ulinikosea nikakusamehe. Hata sio mara saba, hata sio mara saba, mara 70, ni wakati wote. Na unaona ni jambo gumu sana. Mtu amekukosea leo saa hii asubuhi, kitambo kidogo anakukosea tena, ukikaakaa amekukosea tena, na inakubidi umsamehe. Kama hutaweza kusamehe mtu, na wewe usimwambie Mungu akusamehe, sababu hii ni condition moja ya Mungu kutusamehe. Wacha tuone 15 inasema nini. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo sisi sote tuko safarini ya kwenda mbinguni na hatutaingia huko na makosa, lakini Mungu kila mara anatusamehe. Bora tu mtu anakiri makosa yake, naye Mungu anatusamehe. You confess the sins, Mungu anatusamehe, hata makosa iwe ni aina gani. Lakini tumeona condition moja ni kusamehe walio tukosea. Kama hatutaweza hilo, hakuna haja ya kumwambia Mungu atusamehe. Na nataka kusema kwamba hata kama ni ngumu kusamehe mtu, hiyo inatuondolea ule mzigo wa akili. Mtu huwa, unajua hakuna kitu kingine kinafanya sisi tukasirike. Si ni kwa sababu mtu amekukosea? Au ni nini kinaweza fanya mtu akasirike? Niki gitumaga mundu arakare? Nĩ ti tondu wa kuhĩtĩrio. Na mundu arakara, mtu akikasirika, huwa hiyo akili inakaa ndani ya mtu. Huo uchungu, huo mzigo wa uchungu huwa unakaa kwa akili. Hata wakati mwingine unaweza kuta mtu amejishika tama, anafikiria, na hakuna kitu kingine anafikiria, anafikiria juu ya yule mtu ambaye alimkosea. Na hiyo inatuondolea furaha. Inatuondolea furaha. Unakuta mtu amekasirika, labda hata na ukimwendea huyo mtu, kwa nini ulinifanyia hivyo? Anakuambia utaduu, anakuambia fanya vile unataka. Sasa utafanya nini? Kwa hivyo hata kabla huyo mtu hujafikiria juu yake, mwambie Mungu akupe hiyo neema, kwa sababu ni neema kubwa ya wale ambao mtu anaweza kusamehe yule mwingine bila chochote. Hakuna condition ya kusamehe mtu, hakuna kitu tumeambiwa tufanye au yule ambaye amekukosea afanye ndio umsamehe, hata kama hajakuambia pole. Hata unamjua mwingine hata hawezi kujua kama amekukosea, ameongea maneno yako huko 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 huko, na wewe labda umeletewa hiyo ripoti, unajua fulani alifanya hivi, alifanya vile, alisema hivi na vile. Wewe sasa kuanzia hapo sasa huyo amekuwa adui. Uadui unatokana na kitu kidogo sana, mambo ambayo tunaweza kuepuka unapojua kwamba wewe unaamini Yesu Kristo na yeye ndiye aliwacha hilo jambo la kusamehe watu wale wengine. Kama tunataka tusamehewe na Mungu, na unajua wakati mwingine hata sisi tunakosa bila kujua tunakosea Mungu, sababu hata huyo unapokosea mwenzako unakosea hata Mungu, kwa sababu nilisema hapa kwamba the Ten Commandments tunaziita nini kwa Kiswahili? Maathani ikumi ma Ngai mothe ikumi matandatu sita. The Ten Commandments, six of them inazungumza jinsi ambavyo tunatakikana kukaa binadamu na binadamu yule mwingine. Mungu hajipendi, yake ni manne. The Ten Commandments, six are directly related to God. No, four. Four commandments. Lakini sita ni vile tunavyotakikana kukaa binadamu na binadamu yule mwingine. Na sasa tumesema kwamba Usipoweza kusamehe watu, wewe utakaa na mzigo, mzigo ambao ni mzito sana, huna furaha. Wakati huo hiyo ni toxic sana. Hata sina maneno ya kueleza jinsi ambavyo mtu huyo ambaye amekasirika ako. Unabeba mzigo mzito sana, na huo mzigo utajiondoa kwa kusema nimesamehe huyo, ndio uweze kuendelea. Hata hiyo furaha yako itarudi mara moja. Lakini usiposamehe, wewe ndio uko na mzigo, na vile vile ni kama unakatisha safari yako ya kwenda mbinguni, sababu unajua kwamba unatakikana kusamehe mwenzako bila condition yoyote, bila kusema akiniomba msamaha nitamsamehe. Wewe mwachilie, wewe endelea na safari yako. Sasa hii mambo ya kuwa na huo mzigo wa kutosamehe unafanya mtu hata hakuna mambo unaona ni mazuri, na vile vile hata uhusiano wako na Mungu unaharibika, unadhoofika, sababu hata kuomba itakuwa ni ngumu. Utakuwa ukiomba unaona maombi yako yanakatika, kwa sababu huwezi kuomba Mungu wakati umekasirika. Sasa nataka tuangalie tu kidogo juu ya hiyo mambo ya kusamehe. Tuangalie Waefeso 4, na tutasoma tu kifungu kimoja tu cha 32. Waefeso 4:32. Waefeso 4:32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mnajua Yesu alipokuja hapa duniani ni kama kila sisi sote tulisamehewa makosa yetu. Tunapokiri kwamba hata wakati mtu anasema ameokoka, ni kuokoka kutokana na nini? Mungu anaokoa watu kutokana kwa dhambi. Na tusamehe waliotukosea kama vile sisi tumesamehewa. Na nafikiria nikimalizia kabisa, nataka niseme hivi, tuangalie Luke, kitabu cha Luka 11:2 mpaka 4. Luka nimesema 12, 11. Luka 11:2 hadi 4. Luka 11 2 hadi 4. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe. Sasa hapo ndio key, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumuiaye. Kwa hivyo tunaambia Mungu atusamehe dhambi zetu kama vile tunavyosamehe waliotukosea. Sasa muda wangu ni kama umeisha, na nashukuru kwa sababu najua kuna mtu nimezungumzia, na Mungu awabariki sana, na mpaka wakati huo mwingine, asante sana. Sasa nitamwalika ambaye anaendeleza hicho kipindi kingine